Akimhitaji Harmonize aturudishie milioni 600 yetu. Tutaenda kila tukio lake. Lakini sio 500 umechukua, 100 tena wakataka 600 na wakataka kumharibia mziki mtoto wa watu. Leo hii unahitaji msaada kutoka kwake. I make sense na tuwezi kufanya huo ujinga. Mbona Makonde akienda Kigoma ongee na watu? Mbona hawataji watu? Anaenda mwenyewe anaondoka na kijiji chake anapita hivi. Ah, sijui na ngoma sijui na Babu Kiba na Abdu Kiba sijui nini. Hivyo vyote vya nini? Aachane na maswala kutumia brand za watu kwenye matamasha yake. Na wanamtwala Makonde haji huko.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, baada ya kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kuelekea kwenye siku ya Wasafi Festival pale mkoani Mtwara kwa mwanamuziki Harmonize. Unafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz Simba Babalao amezungumza kwamba itapendeza kweli kweli endapo kama mwanamuziki Harmonize ambaye ametoka mikononi mwa Diamond Platnumz atakunjua moyo wake na kwenda kujumuika kwenye jukwaa moja la Wasafi Festival na mwanamuziki Diamond Platnumz pale mkoani Mtwara. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize amefahamika kupitia mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na maanisha kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye alimfuta vumbi, alimfuta matongotongo mwanamuziki Harmonize kipindi hicho anatafuta kutoka kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa Diamond Platnumz anakwenda kukiwasha mkoani Mtwara, sehemu ambako Harmonize alitoka pale. Kwa hiyo nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano anazungumziaje kauli ya Diamond Platnumz kwamba itapendeza endapo kama Harmonize atakunjua moyo wake na kujumuika kwenye jukwaa la Wasafi Festival na mwanamuziki Diamond Platnumz pale mkoani Mtwara. Lakini pia Diamond Platnumz amezungumza kwamba itapendeza kweli kweli kama Diamond Platnumz atampata mwanamuziki mwingine kutoka Mtwara ambaye atachukua nafasi ya Harmonize pale mjengoni Wasafi. Unafahamu kabisa kwamba tangu Harmonize aondoke pale Wasafi hakuna mwanamuziki ambaye anatoka mkoani Mtwara. Wapo tu akina Mbosso, akina Zuchu ambao wanatoka sehemu tofauti kidogo. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukapiga mastori kidogo na MENEJA Dingano anazungumziaje kauli ya Diamond Platnumz kwamba Harmonize itapendeza kama ataperform jukwaa moja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Bwana MENEJA Dingano ameshafika hapa, tupige story kidogo. Bwana MENEJA Dingano, meneja, habari ya saizi?
Fresh.
Shwari. Umeonaje kauli ya Diamond Platnumz kwamba itapendeza endapo kama Harmonize atajumuika na Diamond Platnumz kwenye Wasafi Festival mkoani Mtwara? Karibu.
Tumeshafahamu kwamba ajenda zao haziendi bila kuwazungumzia watu.
Kwamba ajenda zao haziendi bila kuwazungumzia watu.
Yeah, of course. Hii sio mara moja, sio mara mbili.
Kwani kumshirikisha mtu ndio ajenda mbaya hiyo?
Ah, no, mshirikishe mtu ikiwa muda huo umeshamfanyia mazuri. Akimhitaji Harmonize aturudishie milioni 600 yetu. Tutaenda kila tukio lake. Lakini sio 500 umechukua, 100 tena wakataka 600 na wakataka kumharibia mziki mtoto wa watu. Leo hii unahitaji msaada kutoka kwake. I make sense na tuwezi kufanya huo ujinga. Bado sana.
Kwani wewe hupendi kuona Harmonize anakuwa mwenyeji wa Diamond Mtwara?
Sasa Harmonize peke yake akaenda anachukua watu. Who is Harmonize? Who is a Diamond? Diamond aende na vijana wake. Ameandaa tamasha lake, aende na vijana wake. Tamasha linaitwa Wasafi, sio Konde Gang. Wasafi. Ah, sijui na ngoma sijui na Babu Kiba na Abdu Kiba sijui nini. Hivyo vyote vya nini? Aachane na maswala kutumia brand za watu kwenye matamasha yake. Na wanamtwala Makonde haji huko. Tukipanga kuja huko wenyewe mnajua jambo letu. Aliwi dogo. Aje dunia mzima inajua kabisa Makonde anarudi kwao. Kwa hiyo huyo domo asiwafunge data mashabiki wa Konde Gang. Anatafuta kiki kupitia brand ya Dogo Janja. Hilo tumeshalifahamu.
Kwa hiyo ni kiki hii kwa Harmonize.
Of course. Anatafuta upepo.
Kwani Diamond upepo hana?
Kwani Jux iko wapi? Mbona kumtaja Jux pa? Jux tutakuwa naye. Mbona kumtaja Jux? Mbona kumtaja Mario? Lava Lava, Tajiri. Mbona kumtaja? Rayvanny. Mbona kumtaja? Kwa nini Harmonize?
Ameulizwa kuhusu Harmonize kwamba wewe Diamond, kwamba Diamond unaenda kupiga show Mtwara, vipi mawasiliano na Harmonize yakoje?
Kwa nini mbona ameulizwa maswali?
Harmonize atakuwepo?
Mbona ameulizwa maswali mengi yenye njingo hajajibu? Kwa hiyo ninyi waandishi mliokuwepo pale mmeshindwa kumuuliza maswali tata. Mnamuogopa Bigi, si ndio? Wewe si ulikuwepo, ulishindwa kumuuliza. Kwa hiyo unamtaka Harmonize kwa wakati kuna wasanii wengine hapa wamefeli.
Mlishindwa kumuuliza Big hilo. Uliogopa hata ujibu swali, si ndio? Mimi ningekuwa mwandishi ningemuuliza. Achana na Harmonize, achana na Alikiba. Kuna wasanii wengine hapa kina Mario, akina Kusa, wengi tu damu mbichi zinatoka. Wale ndo wa kuwachukua, wa kwenda kuwapeleka juu. Mbona hawa unawaacha? Angejibu nini?
Alikuwa anatoka mwenyeji wake kule Mtwara ambaye ni kijana wake Harmonize.
Mwenyeji hapa mjini?
Sababu kila yani
Kule mwenyeji. Mjini, subiri kwanza. Kule mwenyeji.
sasa Diamond anaenda ugenini.
Kule mwenyeji Harmonize, si ndio? Hapa mjini vita. Si ndio?
Kwa hiyo Diamond anaenda bila mwenyeji sasa. Harmonize amegoma.
Yeye mwenyewe amesema yeye ndo mkoa wake wa kwanza ule toka aanze kupata usanii. Si mwenyeji vile vile. Aende. Mbona Makonde akaenda Kigoma ongee na watu? Mbona hawataji watu? Anaenda mwenyewe, anaondoka na kijiji chake, anapita hivi. Na kwa nini huwezi kuzungumza bila kuwazungumzia watu? Leo hii kaibuka tena pale pana waandishi. Angetamani sijui Abdul Kiba kuna ngoma sijui remix, sijui kuna ngoma anatoa naye kabla sijui ya nini, sijui kwa chafu nini hiyo, sijui wenyewe wanavyosema, sijui nikifanya na kaka yake awepo. Kaka yake awepo. Kaka yake awepo. Wewe juzi ndio umemzungumzia kuhusu mkewe Amina. Alafu huyo huyo mtu leo unamwalika aende Mtwara. Hivi huyo mtu ni chizi mwendazimu? Makonde hii mara ya pili. Sawa. Mara ya mwisho alienda Wasafi nini sijui ilikuwa sijui Dodoma sijui walimnanga pale. Amekuja na gari yake. Amekuja na watu wake. Sasa ukitakaje na nani? Wewe umemwalika. Kwa heshima yake amekuja, amechukua gari yake, ameandika Konde Gang, amechukua timu yake kaja nayo pale. Wamekimbiana pale. Wakati yeye mwenyewe ana lebo yake, si ndio? Kwa hiyo aache kutengenezea brand za watu kwenye matamasha yake. Aachane na Makonde. Kama anamtaja amchukue Kigoma Ustamunzie. Sawa? Ila huku kukoa koa huku hatuachi kidogo.
Nimeona hapa kuna ujumbe ambao Harmonize ameandika baada ya kusikia kauli ya Diamond Platnumz kwamba itapendeza kama Harmonize atajumuika na Wasafi Festival pale mkoani Mtwara. Nimeona hapa Harmonize ameandika kwamba sitokuwepo na haitotokea, asiwadanganye.
Of course. Nimekuambia Kiki amejua Mtwara ni kwa Harmonize. Bila Harmonize mambo hayawezi kwenda. Na ndio maana akamtaja. Sawa, na ndio maana amekanusha hapo. Hataki shobo, hataki kitu chochote. Na amewambia mafansi wote wa Mtwara, sawa bana, hato kuwepo. Maana asija akawafunga watu data, Harmonize akawepo, watu wakavibe kule, mwisho wa siku Makonde hayupo. Hato kuwepo. Atakuwepo yeye na wachafu wenzie. Sisi huko hatuko. Tuko hapa hapa Dar es Salaam.
Maana sasa Harmonize kama anashindwa hivi kumheshimu Bigi.
Hatuna sababu ya kumheshimu. Yeye angetuheshimu sana sisi kwanza.
Lakini kauli ya mkubwa lazima iheshimike. Bigi kasema.
Mdogo ni ana sheria zake. Na mdogo ni ana haki zake vile vile.
Sawa. Harmonize anasema kwamba lengo lake ajaze achambe. Kwamba Diamond akishajaza pale show pale Mtwara atachamba. Hii imekaaje kwako?
Ndio maana tumekataa, hatutakuwepo. Aende peke yake. Na ajenda muda mwingi aende tu. Watu watampokea, show itabamba fresh, lakini kuhusu Harmonize hatoi ile neno. Kuna wasanii wengi sana atakaoorozesha. Kama alivyoongea, akienda Mwanza ataorozesha wasanii wote ambao watakuwepo kwenye tamasha lake. Atoe neno Konde Gang, atoe neno Harmonize. Sawa. Mtwara kuna wasanii kibao zaidi ya Harmonize. Wapo wanamsubiri yeye. Si ameshasema kwamba anataka awatoe kina Harmonize wengine? Aende akawatoe hawa kina Harmonize wengine. Ila Harmonize huyu huko tushatoka. Kwa hiyo aache swala la kumzungumzia Harmonize kwenye maevent yake na matamasha yake. Na kwa nini hawawezi kufanya swala lao mpaka watamke tamke majina ya watu ambao yameshaenda? Mbona kuna wasanii wapo mjini hapa watakuwa kupelekwa mjini? Mbona hawataji? Mario si msanii mzuri tu. Akina Darasa, akina Kusa, au sio? Hawataji hao, hawapeleke mjini. Harmonize tayari kashapita huko. Kashatoboa. Kwa hiyo mara ya kwanza Harmonize anajua kuimba, anajua kuimba, sijui nini, sijui nini. Kwa kifupi kwamba sisi hatutakuwepo Mtwara na mafansi wa Konde Gang hatutokuwepo Mtwara.
Kwa hiyo Harmonize hata kuwepo kwenye tamasha la Wasafi Festival.
Hatutakuwepo Mtwara. Hii naongea mimi meneja Dingano. Hatutokuwepo Mtwara. Tutaendelea kupiga show zetu kama kawaida.
Umempuuza Bigi.
Hatujampuuza Bigi, tumemdharau Bigi kwa sababu Bigi
Ni vyema muheshimu Diamond kwa kusema kwamba ni vyema mkashiriki kwenye tamasha.
sasa tumheshimu kwa kipi?
Maana sasa kauli ya Bigi imepuuzwa.
Hatuna shida naye, ndio maana tumepuuza hiyo kauli.
Ni vyema mngemsupport pale
Tungekuwa na shida tungesupport.
Yes, lakini hatuna shida naye.
Aliwafuta vumbi yule.
Hata Ibra aende, hamna aliyomfuta vumbi. Harmonize kajifuta vumbi mwenyewe.
Eh?
Wewe kama una akili mwalimu, hata kama kajitahidi vipi shuleni utafeli tu. Yes. Hata kama una akili vipi, mwalimu akeshe na kukesha na wewe, apewe mabilioni na mzee wako, wa kufeli amefeli tu.
Lakini hii Wasafi Festival wewe unaizungumziaje?
Kwangu mimi sidhani kama naweza nikaizungumzia. Kuna watu wa kuizungumzia.
Unaweza kutia neno MENEJA Dingano.
Hapana, siwezi kuongea lolote.
Ni vyema ukampa hongera Diamond.
Kutoa point 3. Kila mmoja apambane na hali yake. Wewe niuliza maswala Konde Gang nitakupa.
Itakuja itokee labda Konde Gang Festival.
Hivyo vitu ndio vinakuja. Sune tu. Ala, unashangaa hilo babu. Wewe unashangaa shehe kumiliki msafu. Baba, hivyo ndio vitu ambavyo tunatarajia kuja navyo. Sawa? Na sisi tu zetu sio Tanzania tu. Tunavuruga hadi Afrika Mashariki huko.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?